Ni uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso, sehemu ambapo kuna makubwa mengi yameshafanywa kwa vilabu vyetu vikubwa vya hapa nyumbani, kwa maana kwamba Young African wananchi tayari wameshafanya makubwa mengi, pamoja na Simba nao wameshafanya makubwa mengi kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Leo panakwenda kucheza mchezo mkubwa, na maanisha mchezo wa kuitafuta fainali ya kombe la shirikisho, Yanga dhidi ya Marumo Gallants. Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo mchezo huo unakwenda kuchezwa, na hali ya hewa kama unavyoiona, manyunyu na mvua nasema ndio inaanza juu, pamekuwa pabaya kwelikweli, kwa maana kwamba muda wowote mvua inakwenda kuwa kubwa. Kwa sasa mvua ni ndogo ndogo tu ya wastani, kiasi kwamba hadi mashabiki imeweza kuwatisha, wamekaa kwa mbali kwa ajili ya kuweza kupisha mvua ili mradi harakati zingine ziweze kuendelea. Kama unaweza kuiona hali ya uwanja umekuwa mweupe kwa mbele hapo hakuna mtu yeyote, kwa maana kwamba watu wote wamekimbia hali halisi ya mvua. Hatujui kama hali itakuwa hivi hadi muda wa mchezo ama mvua itakata, lakini Yanga wao wanasema iwe mvua iwe jua, leo pana kwenda kuchimbika hapa, mwanaume anakwenda kujulikana kama ni Yanga ama Marumo Gallants. Hakuna ambaye anafahamu kipi ambacho kinakwenda kutokea, ila kubwa zaidi ni kusihi kwa matukio yote, habari zote na taarifa zote ambazo zinakwenda kutokea hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ama dakika 90 zote ambazo zitagubikwa na matukio tofauti tofauti, matukio kadha wa kadha. Endelea kusalia kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Lakini kwa sasa hapa kama unaweza kuona, huo ni uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo hali ya hewa ni hivyo, baridi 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 kwa mbali na manyunyu manyunyu ya mvua. Mvua ni mwingi kweli kweli, mvua unaanza kunyesha nyesha hivi, lakini wananchi wao wanasema hatuondoki mpaka kieleweke. Wananchi wamesema hawaondoki mpaka kieleweke. Mpira unachezwa majira saa 10 za jioni, kwa maana kwamba mishale ile ambayo watu wengi wanakuwa tayari wamesharejea kutoka makazini, lakini saa hizi ni majira ya saa 6 kuelekea saa 7, kwa maana kwamba mchana ambao bado kwamba jua liungeweza kuwa kali kweli kweli, lakini wao wameshafika tayari hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa ajili ya kuweza kusubiri kushuhudia kuwa miongoni mwa watu ambao wanakwenda kwenye kuweka historia hiyo. Wananchi wanasema wanakwenda kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kukamilisha historia hiyo, historia ya kuweza kuishuhudia timu yao inaingia fainali. Nusu fainali ya kwanza inapigwa leo kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na nusu fainali ya pili itakwenda kupitizwa kule kwenye uwanja wa South Africa kwa Madiba, kwa maana kwamba Yanga inakwenda kuifuata Marumo Gallants. Mimi nikusihi tu kwa matukio yote na habari zote, endelea kusalia kunako YouTube channel yetu ili kuendelea kupata mfululizo, na kama bado huja subscribe, bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe.
Leo nakukaribisha na najua wewe ni mjanja, ndio maana umekuja kufanya biashara hapa ili angalau upate burudani huko huko ndani. Wewe umekaa hapa lakini kinachoendelea ndani unapata burudani, si ndio mtani wangu?
Yote sawa.
Sasa huyu hapa ndo Kolo OG. Original kabisa.
Sasa mimi
Kilomolomo. Shwa.
sasa wewe unaotamba mwaka huu, miaka 4 ulikuwa wapi kutamba mjomba?
Miaka 4 nini? Si nimejipanga. Na wewe miaka hiyo 4 umefika nilikofika?
Wewe miaka yote 4 unajipanga tu.
Miaka yote hiyo umefika nilikofika mimi?
Sasa wewe umefika mwaka huu.
Hiyo miaka 4 umefika nilikofika mimi?
Wewe ulipofika hapo Simba tulishafikaga kitambo yani.
Wapi? Mwaka gani?
Hadi finali tumefika.
Mwaka gani? Fainali ya mwaka gani?
Sasa unajisaulisha.
Mwaka gani?
Wewe unajisaulisha.
Sema, sema mwaka gani mtani? Na lijezi jezi lako tazani mganga wa kienyeji.
Yaani historia bado ipo tu.
Kwanza nipe dawa ya mapenzi, bebe ananisumbua. Na lijezi jezi.
Wewe nenda kaambia wale
Unaona mijezi jezi yao kama mganga wa kienyeji. Alafu mbaya zaidi najiulizaga, kwa nini huyu jamaa anawawekea nembo huku nyuma?
nani?
Hii nembo ya Mo.
Hiyo sema mzioni.
Sasa bora hii, kuna ile nyingine amefanya mkono namna hii kabisa afu imekaa hapa nyuma namna hii. Kameramani, onesha hii nembo nyuma hapa.
Nasikia wewe umekufa kiume, ndio maana nembo iko nyuma, umekufa kiume hawa.
Na Simba nawapongeza. Nawapongeza Simba kwa kufanya utafiti mkubwa sana mpaka wamevumbua jinsia ya kifo. Hey, kwa mara ya kwanza imejulikana Simba, imejulikana kifo kina jinsia. Chanzo ni Simba. Nawapongeza kwa hilo.
Au sio?
Si unajua hawa ndo wakufa kiume, kwa hiyo kuna kike, kufa kike, kufa kiume, na hawa wamekufa kiume.
Kwa imani unasikiaga tu.
Mnawadharau sana wapinzani wenu.
Hawana issue na tukishinda.
Sasa hao mambo sisi tumefika mara ngapi huko wajomba?
Mara ngapi wapi umewahi kufika nusu fainali wewe?
Hawa miaka 4, miaka 4, si hadi finali tumefika mjomba.
Kaa kimya uuze mishkaki hapo. Kaa kimya. Nisikilize.
Si finali tumefika.
Na kuanzia leo tunaomba CAF watuandalie fomu za kujaza.
Kama hauna kibali cha kuongea na mwana Yanga, huruhusiwi kuongea na mwana Yanga, shabiki wa CAF.
Yaani kwamba
wajaze fomu ili ndo wapate nafasi ya kuwa naongea hata na sisi au kuongozana nao.
Mashabiki wa timu nyingine.
Mashabiki wa timu zingine. Najua hata huyu anajua na ujumbe unamfikia.
Mwaka huu tu umepata.
Nakwambia.
Wenyewe wanasema wamefanya miaka 4 makubwa.
Miaka 4 ipi? Wamefika wapi? We mwandishi wa habari. We mwandishi wa habari. Hawa Mbeya kuna majina yanaitwa mwa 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 mwa, na hawa ni wakina mwaka robo, kwa sababu kila mwaka robo, kila mwaka robo, kila mwaka robo, na tunawapa jina kuanzia sasa wanaitwa mwaka robo.
Bwana, shukrani.
Asante sana.
Naam, ni miongoni mwa washabiki ambao popote pale ambapo jambo la Yanga lipo na yeye yupo. Huyu ni Mzaramo. Achana na yule Mzaramo wa Simba, huyu sasa ni Mzaramo wa Yanga. Tunazungumza naye tupate cheche ambazo ameziandaa kwenye huu mchezo ambao utachezwa majira saa 10, Yanga dhidi ya Marumo Gallants. Mzaramo, kwema?
Kwema. Kwema kabisa, poa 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 poa.
Upo vizuri?
Niko vizuri.
Kabisa.
Kabisa.
Mchezo saa 10, wewe umefika saa 5 kwa nini?
Safari yote kujiimu bwana. Dunia yote inajua hivyo. Ukitaka safari yako endelee vizuri, lazima uwahi. Na ukichelewa chelewa unaweza ukakosa hata mkia. Ndio maana kuna wanyama wengine mikia hawana bwana kwa sababu ya kuchelewa. Safari yote utakao ujihimu mapema na katika shughuli yako, katika jambo lako uliwahi.
Wengine wanasema mnawahi, kuna vitu vyenu mnaenda kuweka uwanjani pale.
Sisi hatuna mambo hayo. Hayo mambo ya fikiri siji tumba sina nini, kuvunja nazi. Si hatuna hizo, tungekuwa nazo hizo. Tusingemweta, tusingeenda kumfuata Aziz Ki, tusienda kumchukua Mayele. Sawa bwana, sisi hatuna mambo hayo. Sisi tunaimarisha kikosi kutokana na watu wanaojua kucheza mpira tunaweka pale. Na hata Simba walituambia wakati tunachukua kina Mayele, waambia oh, bado magita. Bado magita, ambia sawa. Sisi tunachukua na muziki tu bado magita, sawa, yalikuja tarehe 25 hapa kwenye ngao ya jamii. Hatukuwaua. Kwa hiyo mtu unachukua fanya kazi, hakuna mzaa mzaa. Sijui umenielewa? Na kweli sisi ingekuwa sisi tunatumia figisu. Sisi tusingechukua watu kwa mara milioni 30, milioni 40, milioni 50, milioni 200. Wakati gani sasa wakati tunajifunulia nungu? Lakini sisi tunajua tunachokifanya. Umeona wenzetu walivyopotea
Robo finali.
Robo finali ndio mwisho wao kwa uzembe ule.
Uzembe ule?
Uzembe. Unaambua timu na magari ya mkao unabisha. Sio uzembe ule. Sasa ajiulize wewe, hata tutamwimbia nyimbo gani Simba hivi leo? Kwa sababu Simba leo katufikirisha sana, katupa maswali magumu. Simba ile ya level ile. Kweli kufikia hatua ile kweli kila kitu hana. Haya niambie. Kila ubingwa hayumo. Shirikisho hayumo. Na ligi kuu hayumo. Sasa niambie watakuwa kina nani wale?
Azam Federation hayumo.
Ndio kote hayumo. Kwani metania? Yote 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 awamu hao. Sasa unafanya kazi gani? Kwa sababu mtu mkubwa kama mimi. Sawa bwana. Ukifanya kitu cha ajabu kila mtu atakushangaa. Sasa niambie watakuwa kina nani wale?
Azam Federation hayumo.
Ndio kote hayumo. Kwani metania? Yote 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 awamu hao. Sasa unafanya kazi gani? Kwa sababu mtu mkubwa kama mimi. Sawa bwana. Ukifanya kitu cha ajabu.